Ngangari nilinde mwananchi wa Taita Taveta. Tukishirikiana na viongozi tutalinda wananchi wa Taita Taveta. Nitaomba vinara wetu waongee, nitapatia Mheshimiwa Sifuna. Mnataka kumsikia? Nimpatie microphone. Nianze na yeye. Nianze na yeye.
Asante, asante DJ Mwatate oye! Mwatate oye! Mama zangu pale mnaniona vizuri? Pande hii mama yangu mnaniona vizuri? Hapa juu mnaniona vizuri? Mimi ndio Sifuna. Mheshimiwa Mwashako, mara ya mwisho nilikuwa hapa Mwatate, tulikuja na hayati Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, na nimerudi hapa, yale majina yote makubwa ambaye baba alikuwa amenipatia wameninyang'anya yote. Lakini nataka kuwauliza, mnaniona bado niko na masikio, si ndio? Kichwa niko nayo, miguu ninayo, akili wamechukua, akili wamechukua. Wameniambia vijana leo, walisema sasa niwache kuitwa SG, wanataka kunipea ingine inaitwa HE. Munajua HE? Munajua HE? Hapa Taita Taveta nataka niwashukuru kwa sababu ya huyu kijana Mheshimiwa Danson Mwashako. Wakati tumeanza hii movement yetu, Mheshimiwa Mwashako, tumetembea na wewe na tumeenda Kenya nzima, tumekuwa kule Western, hakuna kura ya Ruto kule Western.
Kule Western hakuna kura ya.
Tumeenda kule Nakuru, hakuna kura ya Ruto kule Nakuru. Tumekuwa Umasaini, hakuna kura ya Ruto huko Umasaini. Nataka nijue, anasema hapa Mwatate ndio kuna kura yake. Mwatate munasemaje? Ruto harambee! Nataka muonyeshe kidole one. Harambee! Na kwa sababu ya vile ambavyo Mwashako umesimama na sisi, mimi leo nataka niseme nyinyi mna bahati sana. Tunataka mshikilie uongozi wa vijana. Huyu jamaa akiwa mbunge si amefanya kazi? Nimesikia anaitisha promotion hapa, anataka kuwa gavana. Anataka kuwa gavana. Wangapi wataunga Mwashako mkono hapa? Asante sana. Tuko na viongozi wengi hapa. Mimi nitasema jambo moja peke yake. Nataka niwahakikishie ya kwamba tutakomboa nchi hii chini ya miezi 12 ambayo inakuja. Hizo rongorongo zote ambazo Ruto alikuja akawadanganya hapa, akasema ndani ya siku 100 mtakuwa mnakunywa maji kutoka Mzima Springs, bado maji inateremka inaenda Mombasa, nyinyi bado hamjapata hiyo maji. Ama mmepata? Mmepata hamjapata? Mwashako, usiogope kusema wale mabwanyenye wanaochukua mashamba ni kina nani. Usiogope kusema bwana, tunawajua. Mnamjua hamumjui? Mwenye kunyakua mashamba yenu hapa ni nani? Mnamjua hamumjui? Nataka niwahakikishie watu wa Taita Taveta, baada ya Linda Mwananchi kuchukua usukani, mashamba yenu mtarudishiwa, kwa sababu yamepatwa kwa njia ya ufisadi.
Now, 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 hear this.
Mwisho, nasikia kila barabara ambaye anajenga, hata reli hii ambaye anasema anaenda kufufua, anapeleka ndani ya shamba yake, anapeleka ndani ya shamba yake. Nyinyi hamuna faida na hizo, si ndio? Nimeambiwa kuna stadium inajengwa huko Voi. Stadium kujenga si mbaya, lakini hospitali zetu ziko hali gani? Ziko hali gani? Ninyi mungechagua kati ya hospitali ama stadium? Munachagua shule ama stadium? Mungependa maji ama stadium? Saa hivyo tumesikizana na nyinyi. Sisi kama Linda Mwananchi, kwanza tuwape maji tutakapochukua uongozi, na tuwarudishie mashamba yetu, na ile miradi ambayo inafanywa ikuje kufaidi nyinyi, si ndio? Wangapi wanakubaliana tutembee pamoja? Tutembee pamoja. Asanteni sana Mwatate. Kuna viongozi wengi hapa. Naomba kwa heshima nianze na Mheshimiwa Godfrey Osotsi ambaye ni seneta wa Vihiga, alafu tutaendelea. Asante sana, Mungu awabariki.
Haya, haya, Mwatate.
Nyinyi watu wa Taita, mtu ama watajua hii kaunti ya Taita Taveta iko na utajiri sana. Muko na shamba, muko na wanyama, muko na madini na muko na maji, lakini mnateswa. Ile serikali inakuja kuwaokoa ni serikali ya Linda Mwananchi. Upande wa maji ipo kampuni mbili hapa ambayo mimi najua, kampuni ambayo inaitwa Tavevo na kampuni ambayo inaitwa Coast Water, iko na wezi wengi sana. Mimi nawaambia kwamba tutakuja kuondoa hao wezi hapo. Na mambo ya madini, muko na waziri wa madini kutoka hapa Pwani, amewasaidia na mambo ya madini, amewasaidia. Watu wa Taveta msidanganywe. Bwana Ruto ametutesa na mambo ya kodi, ametutesa na mambo mengi, alafu saa hizi wanatembea na mapesa kwa gunia wakisema wanafanya empowerment. Mimi nataka mkuwe kama wale watu wa Ol Kalou. Unajua Ol Kalou? Wakileta hiyo pesa mkule zaidi. Wakishaleta pesa mmekula, wameenda msema ya pili, mimi ni Waluya, tumetoka Uluyani, wameniambia nyinyi Wataita nyinyi ni watu wazuri. Baki tena mmemtia ubunge hapo hapo Taveta, lakini hakuna heshima, hakuna heshima, si ndio? Huyo Bwire ni bure, Bwire bu, Bwire bu. Asanteni sana. Sasa wacha nimuite Mheshimiwa Caroli Omondi.
Haya, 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 wana Watate oye! Wana Pwani oye! Mimi ndio Caroli Omondi kutoka Suba Kusini. Mimi ndio msemaji wa Linda Mwananchi na katibu mkuu wa chama cha Baba ya Mwisho Azimio One Kenya Coalition. Nimekuja hapa na niko na furaha kwa sababu nimeona mmejitokezea kwa wingi ili tuongee leo. Niko na maneno tatu nataka kusema. Kama mtu alikuwa mwanzilishi wa chama cha ODM na mtu alikuwa karibu sana na Baba Raila Amolo Odinga, nataka kutangaza leo hii ODM imekufa, imenunuliwa na Ruto. ODM sio kitu ya wananchi. Kama ulikuwa mwana ODM, sasa vuka, ingia Linda Mwananchi. Wangapi wamevuka wanaingia Linda Mwananchi? Tuone, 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 tuone.
Mko tayari?
Kwa sababu wale wa kulinda tumbo, wale wachezaji wa kununuliwa, wa kupewa peremende, sasa wameleta ufisadi kwa chama, wamekatili kila kitu, wameuza kila kitu. Siku hizi hata huwezi jua party leader wa ODM ni nani, ni Ruto. Kwa sababu sisi sasa tumeachana na hiyo, tuko kwa Linda Mwananchi, na Linda Mwananchi ndio itakuwa chama kikubwa Kenya hii mwaka ujao. Ya pili, nataka kusema hivi, nyinyi kama watu wa pwani mnadanganywa, wamekuja wakachukua mashamba zenu, lakini hizo mashamba ziko na madini. Mnaambiwa kuna waziri kutoka pwani anashughulikia maneno ya dini, na ajui, hawezi ongea maneno ya dini, madini. Hawa ni wenzetu ndio wanakuja, wakina Orengo na Babu, msijali, ni watu wetu ndio wanakuja, msijali, msijali. Sasa nataka mjue hivi, mnagongwa, mnaporwa, na sisi kama Linda Mwananchi, watu ambao tunataka kulinda Kenya, tutahakikisha madini za watu wa pwani hata kule milima Kwale imesaidia wananchi, sio kubinafsishwa na wakora kama sasa wanafanya. Ya mwisho nataka kusema hivi, umeona ile kazi watu wa Ol Kalou walifanya. Hata watu wa two term hawa fake Watu wa Peremende wakija hapa, watu walete reli, walete viatu, walete gas, walete blanketi, walete mattress, walete 5,000, bado ni one term. Bado ni nini? Bado ni nini? Asanteni sana, Mungu awabariki.
Onyonka.
Haya, sasa Mheshimiwa Onyonka.
Onyonka ndio huyo. Harambee! Harambee! William Ruto! Moses Wetangula!
Kenya, kiongozi shupavu ambaye anaitwa Mwashako. Watu wa Mwatate, watu wa Taita Taveta, wale wanasema Mwashako, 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 Mwashako. Pili, Mheshimiwa Rais Edwin Sifuna, tukichukua hatamu za uongozi, mashamba ya Wataita na Wataveta lazima irudi. Nani ameiba mashamba ya Wataita? Nani ameiba mashamba ya Wataita? Na Mheshimiwa Edwin Sifuna, hawa watu wa Taveta wameumia kwa mambo ya mashamba. Tutataka wapatie waziri wa mashamba atoke Taita Taveta aangalie mambo ya Wataita. Mwisho, alipoingia uongozini alipiga marufuku mambo ya maharambee, kwa sababu harambee watu wanaiba pesa zenyu Nairobi, wanaletea kwa magunia. Sisi tunataka elimu, hatutaki empowerment ya harambee. Sisi Nataka afya ikuwe mzuri. Maneno ya masomo kutoka chini mpaka university itakuwa bure. Sisi kama Linda Mwananchi, mtasimama na sisi? Linda Mwananchi, sisi tuko na chama, sisi tuko na rais na tunaenda mpaka kwa debe. Asanteni sana.
Mwatate hamjambo? Mwatate hamjambo? Wamama hai! Wamama hai! Sasa mimi nataka kuwaletea salamu za kazi wenu kutoka Mlima Kenya. Mmezipokea? Mmepokea salamu za Mlima Kenya? Sisi watu wa mlima ndio tulikula fea ya na mlima kwa wakati huu Ruto hawezi guza hata maji yetu huko mlima, kubali akaribie. Na sasa nchi wa Taita Taveta, mtakubali Ruto na mabwanyenye wake waendelee kuguza mlima wa Super Hills? Mtakubali aendelee kuguza madini yenu? Mtakubali aendelee kuchukua mashamba zenu? Tunasema tunampeleka wapi? Tunasema tunampeleka wapi? Na kwa